So hi guys, ndio nimetoka kuamka, nimeingia Instagram nikutana na video ya Mange. Amepost yule mdada wa Ardhi na Mlimani na wadada wengine wanamharasi yule mdada wa Ardhi just because ametembea na mwanaume wake. Sio mume, sio mume, boyfriend. Wakaproceed wakamkata nywele na kumpaka ile nanyilia ya kutoa nywele kichwani, ile vit ya kutoa nywele kichwani, just because of a boyfriend. Watu kwenye comment wanasema, "Oh, dada mnyonge, sijui nini na nini." Let me tell you guys something. Kama ukiangalia video zote ziko zile sijui nne, you can see kuna muda alikuwa ana try ku fight back, alikuwa akimnyoshea ule mfagio. She's trying, ni mpole, lakini she was trying to fight back. Lakini sorry guys, I had to go and wash my face. Lakini ule mlango ulikuwa umefungwa, cha kwanza, yeye yuko peke yake, wale wako sijui watatu, wako watatu, mmoja ana rekodi, mmoja ndio yule anamnanyilia na mwingine yule naye anamharasi as well. Kwa hiyo nahisi yule dada kwanza, nahisi alikuwa anaamini kwamba akiwanyenyekea, akiwaomba msamaha, they won't do it, lakini no, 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 no. Wale walikuwa wameshaamua nini wanafanya, na wanasema kabisa tunaipost kwenye group la chuo. Mla kwa akawa anaogopa like, "Don't, please usipost, sijui na nini na nini," na wameposti. Imefika wapi? Kwa waziri mwenye zamana. How happy and excited I am kuona mtu akipata haki yake. Yani I am so happy nikiona mtu anapata haki yake. Yani you can see through my face. Nimetoka kuamka, but you can see how happy I am. Eti wanamvua nguo alafu anamwambia ingie ndani wamchome na maji ya moto. Wewe we binti, umchome mwenzio na maji ya moto eti kwa sababu ametembea na mwanaume wako? Yaani hata kama nyie sijui mlikuwa ni ma best friends, hata kama nyie sijui mlikuwa ni watu, hata kama ulikuwa unamsaidia kiasi gani, katembea na mwanaume wako, you don't have the right wewe kumfanyia ulichomfanyia mtu. After all, he is not your husband. We are talking about a guy ambaye tu you just sleep with him, akikuchoka na kudump, anaenda kwa mtu mwingine. There's no ring. Yaani hata ya uchumba hakuna. Na usikute hata wewe mwanaume ndo kamtongoza maskini huyo dada. Obvious, huyo dada ni mpole sana. Sasa namuuliza, "Why did you undress in front of my man?" Girl. Yaani hata kama ungemkuta sio anafanya naye nini, wewe you don't have the right ya kumfanyia ulichomfanyia huyo mtu. Na wapo pale sijui wanne, wako watatu. Mmemvua nguo, mmetaka kumchoma, sio ndo mmeshamchoma, mmemkata nywele zake bila ridhaa yake, mmempaka viti. Yaani vijana siku hizi wanajichukulia sheria mkononi. What is wrong with us guys, eh? Zamani ilikuwa mtu eti umemkuta sijui anatembea sijui na mume wake sijui na nini, wanatafuta familia ya yule mtu anaipata. Afu tena saa hizi nahisi njia hiyo, zamani kulikuwa hamna hata mitandao, hakuna sijui kutrack, hakuna kitu chochote. Mtu anaenda mguu kwa mguu mpaka anaijua familia ya yule mdada. Wazee wanamkalisha chini, anapewa somo, mambo yanaenda. Lakini saa hizi wenyewe vijana mmeamua kujichukulia sheria mkononi. What is wrong with you guys, eh? Yaani mtu tu anaamka kwa sababu tu ana uwezo wa kudunda mtu, basi anasema ana mdunda. Alafu nimeona comment, Mheshimiwa Gwajima anasema kwamba sisi tuna wao wanapambana kutetea wanawake tusinyanyasike, wanaume wasinyanyasi, lakini sisi wenyewe ndio tunanyanyasa wanawake wenzetu. Like you guys, hata hamuoni kama tu mnarudisha nyuma hizi nanyilia hizi process? Hamuoni tu kwamba wanaume wanasema, "Eh, mbona sasa wao wenyewe wanadundana, wao wenyewe wanakatana nywele, wanapigana, wananyanyasana. Labda hao hiyo jinsia wamezaliwa kwa sababu ya hivyo, wamezaliwa kwa ajili ya kuteswa." Yaani mnarudisha nguvu za watu ambazo wameweka nyuma. Like, by the way, the good thing about this country, hii ni nchi ya haki. Umeua kwa upanga, you get the same. Yaani zamani hapa tulikuwa tunahangaika. Oh, mtu fulani amefanyiwa kitu kibaya apate haki yake. Si, jamani apate haki. Lakini saa hizi no, just one video. Or one call. Or one message with evidence. One video, one call with evidence, mtu anapata haki yake. And mimi am so happy kuona waziri husika, waziri mwenye dhamana yuko very active. Yani mimi yule mama huyo anamfananisha Kama na wale wamama ambao yani they don't play about their kids. Yani they don't play about their kids. You touch my kid, you touch my kids, you're over. Like you're done. That woman. And it's giving, I am all for you. I am rooting for you, which is very good. Na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunalilia, tunakitaka siku zote. Ndio maana mimi hata akisema kwamba mimi hata sioni ama hii sijui saizi nchi sijui inafanya kazi. Wewe they are doing very good job. They are doing a lot of things. Labda tu wewe ndo huoni. Lakini kama you are dig in kwenye vitu kama hivi, you can see people are getting their rights. Watu wanapata haki zao. Watu wanapata justice zao. Kwa hiyo yeah guys, you tuacheni haya masuala ya kuchukua sheria mkononi. Wewe umeona mtu amekukosea, nenda mahala husika. Yaani wewe hata kama ukiona mtu sijui anakutishia, nenda mahala husika. Unapigiwa simu wao zelele, nenda mahala husika. Okay? Yaani sio tu usilale ukasema kwamba labda tu sio nini. No, wewe nenda mahala husika karipoti mara moja. Kwa sababu mimi hata nahisi dada alikuwa ameanza kuharasiwa before hata kuanza kupigwa, hivyo hata alikuwa anatishiwa. Angeenda mahala husika, sidhani kama hata angekutana na haya mambo. I'm not sure kama hata angemkuta haya mambo. Na yani ni wadada, yani sio wadada ndio wanamfanyia hivyo mwenzao. Wamemkata nywele, wamemtaka kumchoma, si ndio washamchoma maskini, wamemvua nguo. Yo guys, mimi I'm so happy the fact kwamba dada anaenda kupata haki yake, kwa sababu nataka natamani kungekuwa kuna uwezekano wa kuweza kufuta video zote ambazo ni chafu kwenye mitandao. Yaani kama ni video ya mtu imeleak, basi kuwe kuna, hata kama ni kuna form, labda unaenda kwenye kitengo cha ICT kule, kuna form maybe, unaenda una sign, unajaza, hata kama ni kulipia, kulipa fine, whatever. You click the button, those shit are gone. Kwa sababu people are growing. Huyu dada anakuwa, atakuja atapata familia yake. Usikute maskini hata huyo mwanaume wake atakuja kumuoa, hajui masuala ya mitandao. Lakini lazima kuna watu watamfuata, watamwambia, check maneno. Huyu ndo mke umemuoa, anavuliwa nguo, anapostiwa, anapigwa, anaiba sio wanaume za watu. Wewe unafikiria wewe mwanaume kama ana moyo mdogo atabaki hapo? Si ndo anamwacha mdada wa watu? Anaanza kutangatanga na familia. Kwa hiyo you guys, you need to know. Yani unafanya hicho kitu humharibi, yani haumkomoi, unamharibia maisha. Yani haumkomoi, unamharibia maisha. Kwanza ni hawa dada yani na anasema kabisa na rekodi na post kwenye group la chuo. Kwanza tayari ashakiuka sheria za mtandao. Unamposti mtu bila ridhaa yake, unamposti mtu, unaposti vitu kabisa, yani unaposti sura yake, unasema kabisa na unaposti, umempiga bila nanilia, umechukua sheria mkononi, umemkata nywele zake. Yani hey, nyinyi mabinti tuwe makini. Anyway guys, be safe out there. Don't forget kuchukua sheria ukiona kitu chochote kile kipo sawa. Ripoti eneo husika. Yaani hata kama ukiona unapigiwa simu sijui ni, ripoti eneo husika. Ukiona sijui mtu anakusumbua, anakuharass, jua tu kuna siku atakufanyia unyama, ripoti eneo husika. Mimi I'm so happy kuona dada amepata haki yake. Right now I'm going back to sleep. You know me about women, about kids, I don't play. Nitaamka hata saa 8 za usiku. And right now nilikuwa nimelala, but I just woke up and nimesema what I want to say. I am so happy na nampongeza aliyetoa taarifa, lakini pia nampongeza waziri mwenye dhamana kwa kufanyia kazi immediately. Yeah guys. Bye. Thank you so much.